They are dirty outside.
Ni wachafu nje, lakini ndani mwao
But inside, their heart is having some cleanliness.
Moyo wao uko clean.
They know this is the kind of a born again who says that the Lord looks at the heart.
Kuna Wakristo wa hivi Ndio Wakristo ambao wanasema Mungu anaangalia roho.
Let me repeat that.
Acha arudilie.
This is the kind of a born again who says the Lord looks at the heart.
Huyu ni Mkristo ambaye anasema Mungu anaangalia ndani ya moyo, anaangalia roho.
Amen. The Lord looks at the heart.
Mungu anaangalia roho ya mtu.
So outside I should put on the way you want.
Lakini nje naweza vaa gisi mimi nataka.
They are here.
Wako hapa.
Now, the third cup
Na hiyo kopo ya tatu
is clean outside
ni inang'aa nje
and even is clean inside.
na inang'aa ndani pia.
This is the one
Hiyo ni kopo.
who is called the Son of God.
Huyo ndio mtu ambaye anaitwa
And this is the only one.
mwana wa Mungu.
This is the only one who will make it to go to heaven.
Na huyo mtu ndio mwenyewe ataingia mbingu.
This one who is inside the heart that I fear the Lord, but outside I do my own things.
Huyu ambaye anasema anaogopa Mungu lakini ndafanya vile nataka.
Forget about heaven.
Sababu mbinguni.
Don't forget about heaven. That's the truth.
Sababu mbinguni.
This one who said the Lord looks outside,
Ule ambaye anasema
but inside you are the same person. They cancel every Sunday, everything, but you don't listen.
Mungu anaangalia nje, ndani anachafuka.
Forget about heaven.
Sababu mbinguni.
This is the one.
Huyo ndio ambaye, huyo ambaye
Paul said, if we, Paul
Paul akasema
said, if you ate Jesus, if you understood him, if you came to understand Jesus, go outside.
kama unamuelewa Yesu, kama ulikuja kumuelewa Yesu, uende huko nje,
Make those who have not got the chance to know him,
fanya wale ambao hawapata neema kumjua wamjue pia.
they should also know him. How will they come to know Jesus if outside you look different?
Batamjua Yesu aje kama nje ndani, nje yako unaonekana tofauti.
They usually Acts in the book of Acts,
Ndani ya kitabu kia
there is a verse which says,
Acts, njoo nini Mswahili?
Acts.
Matendo.
There is a verse which says, they will know by them by their fruits.
Inasema aseme tutawatambua kwa matendo.
Before you do everything taking care of this body,
Mbele ufanye kila kitu chote ku take care of mwili.
before you buy the lotions, you make your skin to look good.
Mbele uuze mafuta uangarishe mwili.
Check your heart.
Angalia moyo wako.
Check your heart.
Angalia ndani pia.
So that you may not lie to yourself that I'm going to heaven yet you are not going.
Amen. So usijidanganye kusema naenda mbinguni na hauendi.
Let me shock you.
Acha akushangaze.
Gathering with the born again
Kukua pamoja na Wakristo haimaanishi ya kwamba na wako Mkristo.
does not mean you are a born again. Confessing Jesus
Kusema jina la Yesu
does not mean you go to heaven.
haimaanishi uko naenda mbinguni.
You have to do the holiness and righteousness
Unapaswa kujifanya mtakatifu kama unapenda kwenda mbinguni.
if you want to go to heaven. Amen.
Amen.
Don't hate me, yo.
Usimchukie.
Even if you hate me, I've brought it, I've brought the message.
Na kama utamchukia, ameleta message.
Amen.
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 Now we are continuing. Are we together?
Tunaendelea.
Are we together?
Tuko pamoja.
We are in the world that is full of sins.
Tuko ndani ya dunia ambayo imejaa dhambi.
These sins, they are on different levels.
Na hizo dhambi ziko kwenye tofauti levels.
These sins, they are on different levels.
Hiyo mazambi ziko kwenye tofauti.
There are sins at the world level.
Kuna dhambi ambazo ziko kwenye kidunia.
And there are sins at the family level.
Na kuna dhambi ambazo ni za familia.
And there are even sins at the personal level.
Na kuna dhambi ambazo ziko za upekee.
Praying and fasting so that the world can change might be difficult.
Kuomba na kusema sema vitu vitabadilika inaweza kuwa nguvu.
Fasting for the whole family to become born again might also be difficult.
Kuombea familia kusema waokoke nayo inaweza kuwa nguvu.
But a person
Lakini mtu
is very possible.
iko possible.
Amen.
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 We are in the generation
Tuko kwenye generation
which is very, very bad.
ambayo ni vibaya sana.
An upside generation
Generation yenyewe iko tu.
where Gen Z are becoming Gen Z.
Ambao wa Gen Z wamegeuka wa Gen Z.
Amen. I haven't yet started actually. I was just introducing what I'm going to do.
Alikuwa na introduce wenyewe tutaongelea leo.
Amen.
Amen.
Today we're going to share the word of God
Leo tutasoma neno la Bwana
entitled,
kwa my titles, I don't know how to title it.
or whose title
Kichwa
called The Impacts of the Holy Spirit in a Man.
ya ambayo nasema impact. Nani ya Holy ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu.
Impact of the Holy Spirit in a man.
I don't know how to put that in Swahili.
The outcomes
Vyenye vinatokea, okay, vyenye vitatokea, matokeo.
of the Holy Spirit in a man.
Yes. Matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu.
Impacts are the outcomes.
Matokeo ni vyenye vinatokea.
For example, when you go to cook food,
Kwa mfano, wakati unapiga chakula
when you switch on the cooker,
na unawakisha mashine ya kupigisha,
after a period of time, your food will be ready
apre muda kidogo chakula yako itakuwa tayari na utakula.
and you will eat. So food getting ready and you eat, that is the impact.
Chakula yako kuwa tayari na we kukula, hiyo ndio matokeo.
Those are the impacts.
Hiyo ni matokeo.
After when the fire has acted upon the food.
Wakati moto umetokotesha hiyo chakula.
Now Holy Spirit
Na Roho Mtakatifu ni mwalimu, ni ambaye anapana,
is a teacher, is a gift, is a protector, is a promise from God.
ni ambaye anatuchunga, ni ahadi yetu kwa Mungu.
Holy Spirit is a witness.
Na Roho Mtakatifu ni shuhuda,
Holy Spirit is the source of power.
ni nguvu,
Holy Spirit is the helper
ni msaidizi,
and brings remembrance unto us.
na anatuletea ukumbusho ndani mwetu.
And also Holy Spirit is the seal provider.
Na ni ambaye ana provide kwetu.
Nsaba webyuma ntereko kiri ekifaananyi.
Mumutilie ile photo
The seal provider.
ambaye ni seal provider.
Right now we are talking these things.
Anaongelea hivyo vitu.
Different cars have different seals.
Magari tofauti zina kila nani iko na logo yayo.
Different cars have different seals.
Na kila company iko na logo yao.
For them who are gifted with the cars,
Kwa wale ambao wamepewa pesa,
when you see this plus its color, that means that you are driving a Land Rover, okay?
wakati unaona ile logo maana unajua ni gari gani.
When you see this, I don't know, but you know what you are driving, amen?
Wakati unaona ile utajua gari mtu kanatembeza.
What is this? You see, how do you come to know that it's a Mercedes Benz? The logo, amen? Muvunuzi wabivuddeko. So, we have different cars
Tuna gari tofauti
with different logos and different signs and different shapes.
na different logos na different signs as well. Na shapes zake ziko tofauti.
In the book of Revelation,
Ndani ya kitabu cha Mwanzo,
the Revelation of John,
kitabu cha Mwanzo.
chapter 7, Revelation,
Ufunuo.
the book of Revelation,
Ndani ya kitabu cha Ufunuo, mstari wa 7.
chapter 7. Eno no twe connecting tugendere wamu. The book of Revelation, chapter 7, verse 3.
Kitabu cha Ufunuo mstari wa 7 wa 3.
John said, then I saw the angel
Yohana akasema, wakati nimeona malaika
moving, coming down.
kukuja huko
But before in chapter 6,
na mbele tuvuke, na Yohana akasema nikaona watakatifu kulia, kulia,
John also said, I saw the saints crying, shedding tears, screaming, saying that, Lord,
kulia, kusema Bwana
when will you come and avenge for us?
utakuja aje ili utupiganie?
That's what John said in chapter 6, Revelation.
Njoo hapo John akasema pale kwenye kwa 6.
Chapter 7, the angel says, I say, then angel, as John said that I saw the angel moving.
7 ikasema, malaika akasema, na Yohana akasema nimeona malaika anapita Anapita, anapita
Moving, moving, looking for the people to put on the seal of the Holy Spirit.
kutafuta wale ambao atawatia hiyo nani ya Roho Mtakatifu.
In this generation we are in,
Kwa hii generation ambayo tuko nayo hizi siku,
the devil is moving, putting on a logo on his people.
shetani kunatembea kuangalia nani atatia ile logo.
Even the Holy Spirit is moving, putting on a logo on his people.
Na Roho Mtakatifu pia yuko anatembea angalia atatia nani logo yake.
So it will be very absurd.
Na itakuwa vigumu sana na huzuni.
It will be very, very bad
Na itakuwa huzuni sana kama uko hapa
if you are here, you come and you attend the church services.
unakuja kanisani na hiyo siku
On that day, you go to hell with those who are already in clubs
unaenda kuzimu na wale ambao wana klabu kila siku.
24/7.
24.
Some of you say that me, I read the Bible from Genesis to Revelation.
Kuna wengi wenu wanasema nimesoma Biblia kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo.
The question is, are you saved?
Ulizo ni kwako, umeokolewa?
If you read the Bible and you finish it 3 times, 4 times, are you saved?
Kama umesoma hiyo Biblia umemaliza tena ukaanza, umeokolewa?
Others, they say that my friend is I gather in a meetings of pastors. The question is, are you saved?
Kuna wengine wanasema mimi nakuwa na meeting na mapastere, ulizo yake umeokolewa?
Some of you say that I have what I do in church. I'm a minister, I'm the usher. The question is, are you saved?
Wengine wanasema mimi niko minister mkanisa nafanya hivi, ulizo yake umeokolewa?
Are you saved?
Umeokolewa?
If you are saved,
Ama kama umeokoka,
we want to see the fruits
tunapaswa kuona matunda
from the salvation you have got.
kwa hiyo wokovu ambayo umepewa.
If you are saved,
Kama umeokoka,
do what you are supposed to do.
fanya yale ambayo umeitwa kufanya.
Do not be black one part
Usikuwe mweusi parti moya
and another one you be white.
na hiyo parti nyingine uko mweupe.
You will die.
Utakufa.
And when you die, you will die very bad.
Na wakati utakufa, utakufa vibaya sana.
So make a decision.
Jitahidi uamue.
Amen.
Amen.
A decision and a thought, they are different.
Uamuzi na mawazo viko tofauti.
It's like I thought coming to church,
Niliwaza kuenda kanisani,
but I didn't make a decision to come.
lakini sikukamata hatua ya kwenda.
When you make a decision,
Wakati unakamata decision, unapaswa kuifanya.
you have to do it. You have to do it.
Unapaswa kuifanya.
When you think, the thought remains within you.
Wakati unafikiria, hiyo mawazo yanabaki ndani mwako.
By the decision is performed.
Lakini decision ni kukata hatua.
The decision is performed.
Lakini decision imekamatwa.
My papa is a pastor.
Baba yangu ni pastere.
Definitely I'm granted heaven.
Mbinguni mimi naenda tu.
Sorry for you.
Samani, pole, mbinguni ni upekee we mwenyewe.
Heaven is personal. And salvation is personal too.
Na wokovu ni wewe peke kabisa.
We are in the seventh generation here.
Tuko kwenye generation ya 7.
Do you still love me?
Mkiangali mnampenda?
Do you still love me?
Yes.
We are in the seventh generation.
Bako kwenye generation ya 7.
We are in the seventh generation.
Tuko kwenye generation ya 7.
The generation which is the last.
Generation ambayo ni ya mwisho.
The generation which is the last.
Ambayo ni ya mwisho.
And Jesus will come.
Na Yesu atakuja.
This generation
Hiyo hii generation
is called the United Nations.
inaitwa United Nations.
United Nation.
Watu wa kujiunga.
There are other 6 generations before it.
Kuna wengine mageneration 6 mbele ya hiyo.
And each generation
Na kila generation
came with its wickedness.
ilikuja na vibaya vyayo.
Now in this seventh generation,
Lakini kwa hii generation ya 7 sasa,
it is the pool.
it is what?
Pool.
The pool?
The pool.
Yeah, ni swimming njoo nini Mswahili?
It is the pool.
Ni kisima.
It is the collection of all those wickedness that came in the first 6 generations.
Ni collection ya hivyo vyote vibaya ambavyo vilikuja na mageneration zote zile 6.
The first one was Egypt.
Ya kwanza ilikuwa ni Egypt.
Second one was Assyria.
Ya pili ilikuwa Syria.
Third one was Babylon.
Ya tatu ilikuwa Babylon.
Fourth one was Medes and Persians.
Ya tatu ilikuwa hiyo.
Medes and Persians.
Gisi unasikia?
Bamedi ne Baperusi.
Na hivyo vinye.
Greece.
Na hiyo ya nne.
Rome.
Na hiyo ya tano.
Eyo ya mukaaga.
Yes.
Seventh is called the UN,
Ya saba inaitwa UN, na ambayo ni mbaya sana.
which is very bad. Are we together?
Tuko pamoja?
I'm going to request good readers.
Ambao watatusomea vizuri, wale ambao watatusomea vizuri,
Good readers to read in the John chapter 12:24.
mtusomee Yohana
That one verse only.
12:24.
John, the Gospel of John 12:24.
John 12:24.
Another one is going to read in Matthew chapter 12 from verse 43 to 45.
Na mwingine atasoma Mathayo,
Another one is going to read in the book of Luke
mwingine atasoma Luke
chapter 5, 37 to 39.
5 7.
And the last one is going to be in Matthew 15:8. Hurry up, hurry up. Good readers. Let's go. One.
Ya kwanza, the first.
Main one. We are here. John 12:24. Anybody was reached there? Come on. There is no time to waste.
Yona 12:23.
Yes. Yes. Okay. Amen. Yes. Thank you. And the next one, Matthew 12, 43 to 45.
Mathayo 12 43 44.
Twanguwe. Twanguwe, twanguwe. 12, 43 to 45. Mulina okujja n'ebitabo ne mubaako bye muwandiika. Bino mujja byerabira.
Please bring your books and write, you might forget it.
You have to note down something, because sometime it will come when you have to make this, when I am dead. Amen. Okay. Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Okay. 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 Amen. Thank you so much. Luke chapter 5, 37 to 39.
Kitabu cha Luka.
Leero tugenda soma nno.
Kitabu cha Luka
Luke chapter 5, 37. Uwe Kiswahili naye atusomere banna.
5 5:37.
Yes, 37 to 39. Luke. No, chapter 5, 37 to 39. Thank you. Another, the last one is Matthew 15:8.
Mathayo 15:8.
Yes, read, read. Thank you so much. Speak louder.
Hey.
Thank you.
Amen.
Hello.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Ab'Ekiswahili mwanguye muyiseemu, muyiseemu mwanguye.
Baswahili mnaweza kutusomea.
Come on, mwanguye ab'Ekiswahili mwanguye.
Ya mwisho tunasoma mu Kiswahili.
Yes, John 12:24.
Oh, we're starting from the beginning, sir.
Yes, John 12:24 egamba etya? Ow'Ekiswahili.
Wa Kiswahili John yo
John 12:24 inasema hivi.
Yes. Twanguwe bana.
Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Yes. Yes. Biweddeyo tugende ku Matthew 12.
Amen.
Matthew 12, 43 to 45.
Mathayo 12 43 40 mpaka 40.
Omulala ayinza okuba nga another person could be opening the Kiswahili Bible.
Matthew 12
Yeah, Matthew 12, 43 to 45.
inasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji,
Yes. Yes.
akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Amen.
Amen. Tugende mu Luke chapter 5, 37 to 39.
Luke
Yes, chapter 5, 37 to 39.
Okay, nasoma katika jina la Yesu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwangika na viriba vitaharibika.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Amen.
Thank you. Matthew 15:8.
Matthew 15:8 nasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyoni mwao iko mbali nami.
Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Let me just do here something.
Atafanya kitu moja hapa.
This is the world.
Hii ndiyo dunia.
This is the family.
Hiyo ni familia.
This is the person.
Hiyo ni mtu.
The family is seated in the wickedness
Familia inakaa ndani ya dunia mbaya.
of the world.
Dunia ambayo ni mbaya.
The person
Mtu
is seated in the wickedness of the world
anakaa ndani ya dunia mbaya
and even for the...
na ndani ya familia pia.
Are we together?
Ndio.
Now what happens?
Nini yenyewe inapitika hapa?
I was saying, even though we pray, we get a whole year fasting dry and we pray for the whole world to change, it will never change.
Alikuwa anasema hata kama tunaomba, tunafunga, tunasema dunia ibadilike, dunia haiwezi kubadilika.
Amen? Even if you can even pray the family that to change and become the world, the born agains, it may also be difficult.
Unaweza kuombea familia yako yote iokoke, inaweza kuwa ni vigumu.
But a person is possible.
Lakini kuombea mtu inawezekana.
Amen.
Amen.
A person is possible.
Kuombea mtu inawezekana.
You can do it
Unaweza
if you focus on it.
kama una focus kwayo.
Amen.
Amen.
This was one of the experiments.
Hiyo ilikuwa moja ya experiment.
We have read a lot of scriptures,
Tumesoma maneno mengi
but all of them, they're talking about a warning.
na yote iko na tuwarn, iko na tuambia,
They have a similarity of a warning.
inatuambia tujiazari.
Today,
Leo
we're going to learn something new.
tutajifunza kitu.
I have cup A.
Ana kopo hapa,
Cup A
kopo ambayo ni A, iko hamna kitu.
is empty. By the way, every person, you are either filled with the Holy Spirit or you are either filled with the wickedness.
Kila mtu ama unajazwa na unajaa Roho Mtakatifu ama unajaa vitu vibaya.
You can't be filled with the two.
Hauwezi ukajazwa jaa, hauwezi ukajaa vile vitu viwili.
Never. Because light and darkness, they can never be in one place.
Haleluya. Kwa sababu giza na mwangaza haviwezi vikakuwa pamoja.
Galatians chapter 5,
Wagalatia 5 inasema, 5
verse 16. 16.
says inasema
It says that the Spirit always fights with the flesh.
aseme roho inapigana na mwili.
The Spirit always fights with the flesh.
Roho kila mara inapigana na mwili.
Amen.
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 So you are either filled with the Spirit
Ama umejazwa na roho
or you are filled with the wickedness.
ama umejazwa na vibaya.
And you are here to pretend.
Na uko pale uko na pretend.
Amen.
Amen.
Now this is a person.
Huyo ni mtu
This oil, it means it represents sins.
mafuta tu ina represente zambi
And this I have my water, which represents Holy Spirit.
na maji yake ina represente Roho Mtakatifu.
What I'm doing here is what is happening within you, which you cannot see with your naked eyes.
Vitu ambavyo atafanya hapa ni vitu ambavyo viko vinapatikana ndani ya maisha yako
This is the whole thing that happens within your life that you cannot see with your eyes.
vyenye hauonake na macho yako.
University can never teach you this.
University hawawezi wakakufundisha hiyo.
Even if you get a PhD, this can never be taught in class.
Hawawezi wakakufundisha hivi vitu.
Amen.
Amen.
Now we are here. This is person A.
Huyo ni mtu A.
First, he was bad, filled with sins.
Kitu ya kwanza, alikuwa amejazwa na amejaa zambi.
Amen. When he confessed,
Wakati ameconfess, ametubu, wakati ametubu
when he confessed and did all the righteousness
na akafanya mema
and did all what he was supposed to do concerning spirituality matters,
na akafanya yale ambayo inahitajika kwa roho,
the Holy Spirit came to him.
Roho wa Bwana akamjia.
When the Holy Spirit came into him,
Na wakati alimjia,
this is what happened.
hiyo ndio ilifanyika.
So the sins which were at the bottom of the heart,
Zambi ambayo ilikuwa ndani ya roho
when the Holy Spirit is within you,
ya moyo, wakati Roho wa Bwana iko ndani mwako,
it does not begin from the head.
haianzi yake kichwa.
Because it knows if it cuts off the head of the sin,
Inajua kama ikakata hiyo kichwa ya zambi,
it will again sprout up. It will again grow.
itaota tena.
So when the Holy Spirit comes within you,
Wakati inakuja ndani mwako,
it begins with the roots.
inaanzaka kwenye mizizi.
It begins with the roots.
Inaanza kwenye mizizi.
When it brings out the roots,
Wakati inaleta mizizi,
the whole thing
kitu yote,
is uprooted.
vitu inaanza kamata, inaanza kuwa na nguvu.
When you keep on doing,
Wakati unaendelea kufanya dhambi,
when you keep on doing,
wakati unaendelea kufanya hivyo,
when you keep on doing the righteousness,
wakati unaendelea kufanya mema
performing the holiness,
ya kuonesha Roho Mtakatifu,
doing the works that your Father sent you to do,
kufanya kazi ambayo baba yako amekutuma kufanya, muda utakuja
time will come when this person
ambayo huyu mtu
is going to be like this.
atakuwa hivyo.
Watch carefully.
Uangalie vizuri.
That's the Holy Spirit.
Hiyo ni Roho Mtakatifu.
These two people,
Hawa watu wawili
they have Holy Spirit.
wana Roho Mtakatifu.
Last time we learned different born agains with different levels of Holy Spirit.
Siku ile nyingine tulisoma juu ya Wakristo ambao wako na Roho Mtakatifu tofauti.
These people, they have the amount of the Holy Spirit.
Hao watu wana Roho Mtakatifu.
Even this one has.
Na huyo pia naye nayo.
When we come to measure the Holy Spirit,
Wakati unakia kupima Roho Mtakatifu,
this one has much Holy Spirit.
huyo iko na Roho Mtakatifu mingi.
And this one also has some Holy Spirit. Amen.
Mwingine naye iko na kidogo.
They are not empty,
Haiko empty.
but within them
Lakini ndani mwao
there are two things: the sins
muna vitu viwili. Muna dhambi
and even the Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu.
In the beginning, I told you that the Holy Spirit and the sins, they can never work together.
Kumwanzo alikuambia Roho Mtakatifu na dhambi havitumiki pamoja.
Therefore, light and darkness can also be together.
Ndio maana alikuambia mwangaza na giza haviwezi vikatumika pamoja.
Either one of these two should be powerful
Mmoja mwa wale anapaswa kuwa na nguvu
to overcome one.
kwa kushinda ule mwingine.
One should be powerful to overcome one.
Mmoja wao anapaswa kuwa na nguvu ya kushinda ule mwingine.
They have Holy Spirit, but they cannot make it to heaven.
Wana Roho Mtakatifu lakini hawawezi wakaenda mbinguni.
Why?
Kwa nini?
Our God is holy.
Mungu wetu ni mtakatifu.
Therefore, those who serve him, they should be holy too.
So kwa hiyo wale ambao wanamtumikia wanapaswa kuwa watakatifu.
Because within you, you carry the DNA
Kwa sababu ndani mwako unabeba DNA ya Mungu.
of God. So it should be flowing within you.
Inapaswa kuenda ndani mwako.
Otherwise, saying this,
Ndio maana hivyo.
no.
Hapana.
Now, this is what will happen.
Sasa hiyo ndio itafika.
If this person keeps on praying, God forgive me.
Huyo mtu akaendelea kusema Mungu nisamehe.
Remember we said the Holy Spirit is a teacher.
Kumbuka tumesema Roho Mtakatifu ni mwalimu.
When Jesus was about to go to heaven,
Wakati Yesu alienda mbinguni,
he said that it is very good for me to go so that my Father could send you the helper.
alisema ni vizuri kwangu kwenda. Ndio baba yangu.
The word helper
Neno msaidizi ni kubwa sana.
is very huge. You have a marriage pattern.
Uko na
Marriage partner.
Uko na msaidizi wako ambaye ni bwana wako ama bibi yako.
Holy Spirit is the life partner.
Roho Mtakatifu ni partner wako, ni mtu ambaye msaidizi wa maisha.
I don't know if you are understanding me.
Yes.
You have, for those who are married, you have a marriage partner.
Kwa wale ambao wameolewa, uko na bwana wako ama bibi yako.
Amen.
Yes.
But Holy Spirit is the life partner.
Lakini Roho Mtakatifu ni partner ambaye ni wa milele.
Msaidizi wa milele.
Is the life partner.
Ni partner wako, msaidizi wako wa milele.
Msaidizi. Yes.
So a partner should help you in everything.
Msaidizi anapaswa kusaidia kwa kila kitu.
Being a helper who is the Holy Spirit,
Kuwa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu,
if you continue allowing him to operate within you,
kama unaendelea kumwacha akuongoze,
he will teach you the qualities
atakufundisha makwalite ya mbinguni, ma trait ya card,
of heaven, the traits of God, the characteristics
ma mienendo
of Jesus.
ya Yesu.
You will come to you, he will teach you all the descriptions
Atakuonesha madescription zote
of where you are going.
ya mahali unaenda, kwa sababu ni mwalimu,
Because he is a teacher. A teacher is supposed to show you how this is done.
na mwalimu anapaswa kuonesha jinsi hivi vinafanyika.
If you fail, he corrects you.
Kama umeanguka atakucorrect.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Yesu.
So this is what will happen.
Hiyo ndio itafanyika.
You keep on praying, doing all the works you are supposed to do,
Unaendelea kuomba, fanya kazi ambayo inahitajika kufanya,
helping the needy, helping the needy,
kusaidia wale ambao wanahitaji usaidizi, kuombea wagonjwa kwa kushare.
praying for the sick, sharing. Come in the house of the Lord and you serve him to your stupor.
Unamtumikia kwa kweli na kwa haki.
Time will come
Muda utakuja ambayo hiyo
when the sin level
zambi,
is at this around here.
level ya zambi imefikia hapa.
Still this person
Lakini huyu mtu
has much Holy Spirit,
ana Roho Mtakatifu mwingi,
but a certain content
lakini kuna zambi
of sin is within that person.
iko ambayo iko ndani ya huyo mtu.
So what will happen?
Nini ambayo itafanyika?
What will happen if he continues doing the righteousness and the holiness?
Nini ambayo itafanyika kama naendelea kufanya vile ambavyo vinahitajika?
Time will come when the Holy Spirit say, I cannot lose this soul.
Muda utakuja ambao Roho Mtakatifu atasema, haleluya, siwezi kupoteza huyo mtu. Haleluya. Amen. Amen.
When you are seeing this,
Wakati unaona
this glass right now,
hiyo glasi
which represents a person,
ambayo ina represent mtu
is filled with the Holy Spirit.
imejazwa na Roho Mtakatifu.
Filled with the Holy Spirit.
Imejazwa na Roho Mtakatifu.
Not half.
Hapana, hapana half.
Not neck level.
Hapana, hapana hapa kuachia mshingo.
From the toes
Kuanzia kumiguu mpaka kunywele.
to the hair. From the toes to the hair.
Kuanzia kumiguu mpaka kunywele.
Holy Spirit is within that person.
Roho Mtakatifu iko ndani ya huyo mtu.
Now, this is a kind of a person
Huyo ndio mtu
who says,
ambaye anasema
kama mbaya ni mbaya.
if it's
Kama mbaya ni mbaya.
bad,
If it's bad, it's bad.
Is this the kind of a born again who say, kama mbaya ni mbaya nitafika mbinguni.
huyo Mkristo, you like it or not, I will go to heaven.
No matter what, me I'm continuing.
You like it or not, I will go to heaven.
No matter what, me I'm continuing.
Hata kyokyote, I am going, ninaenda.
Whether they hate you,
Hata mumchukie, ninaenda.
I'm continuing. The more they hate him,
Gisi watu wanamchukia na Roho Mtakatifu anaendelea kumjaza.
the Holy Spirit is keep on filling him. The more they leave him,
The more wanamwacha,
the Holy Spirit is keep on.
Roho Mtakatifu anaendelea kumjaza.
The more they deny him, say that, you are a pastor too much, you cannot give us space.
The more wanamkataa, wanasema huko hapana, hawezi tupatia kitu.
The Holy Spirit is giving him visions.
Roho Mtakatifu anaendelea kumjaza.
The more they left him where to die,
The more wanamwacha akufe,
the Holy Spirit is providing comfort.
Roho Mtakatifu anaendelea kumjaza.
Now,
Hapa tumefikia hapa.
here we are. Here we are.
Tumefika hapo.
After being
Après hapo amejazwa.
filled with the Holy Spirit,
After ya kujazwa na Roho Mtakatifu,
we want to see the outcomes.
tunataka sasa kuona matokeo.
We want to see the fruits.
Tunataka sasa kuona matunda.
We want to see the fruits.
Tunataka sasa kuona matunda.
Fruits which are not pretending that this one is yellow, this one is black. No.
Matunda ambayo haitajifananisha na ingine hapa. Hii ni yellow ama black.
We want to see if you want to see the fruits
Tunataka kuona matunda ya Roho Mtakatifu.
of the Holy Spirit. Love.
Upendo.
Love your neighbor.
Upendo. Yes.
Love your neighbor.
Penda jirani yako.
Some of you, you love your neighbors because of the things they have.
Hapana kupenda jirani yako ujue vyenye vako navyo.
Some of you, you love them because when you go there, they give you food.
Kuna wengine mnapenda watu juu mnaenda kwao mnakulia kwa wanakupatia chakula.
That's what you love on them.
Ndio maana unawapenda.
When you love someone, now I'm talking about spiritual facts.
Wakati unapenda mtu, ndio anaongelea sasa juu ya Roho Mtakatifu.
When you love someone and you are truly a born again,
Wakati unampenda mtu na uko Mkristo ambaye ameokoka, ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, hauwezi
who is filled with the Holy Spirit, you can never say that that one is going to hell.
kusema huyu
You have to do your best.
anaenda kwa shetani.
You have to teach him what is within you.
Unaweza kujitahidi. Mufundishe kwa yale ambayo ndani mwako.
You have to make him understand.
Mufundishe aelewe.
Do not give up.
Wapana ku give up kwake.
You keep on.
Una keep pushing.
Keep on.
Unaendelea.
Keep on.
Keep popping.
You preach, they laugh at you.
Unamfundisha, unamteach, unamuongoza.
You keep on. Not giving up.
Hapana kumwacha.
They laughed at me.
Hapana kumcheka.
Now I'm going to leave it now.
Wamenicheka na mimi naviacha.
You keep on.
Unaendelea.
They say don't know how to preach, and so what?
Banasema au haujue kuhubiri. Habihangaika, hangaike.
The anointing which is on me is not the anointing which is on him.
Au hiyo upako ambayo iko ndani mwake na ndio upako wenye iko ndani mwake.
But all I know is that the Holy Spirit is one.
Yote ya yale ambayo najua Roho Mtakatifu ni mmoja.
Amen.
Amen.
And all I know is that God is not looking a lot of people.
Na kitu ambayo najua Mungu angalie
One soul.
quantity ya watu.
One soul.
Anatafuta moyo mmoja.
One soul.
Mmoja tu.
One.
Mmoja.
Not two.
Hapana mbili.
One.
Moja.
If you have got grace,
Kama umepata hiyo neema,
you have tasted Jesus,
umeonja ku Yesu
and you go and you share the good news with your neighbors,
na umeenda umeshare good news na jirani yako,
and one of them confesses that Jesus is the Lord,
na mmoja wao anasema Yesu Kristo ni Bwana, hiyo moyo
that is far better.
ni ya vizuri sana.
A person who has millions and millions and millions on the bank account.
Kwa wale ambao wana millions mu account yake.
Amen.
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 Love.
Upendo.
Love.
Upendo.
Love.
Upendo.
Omuhabati.
Omuhabati. Upendo.
Okwagala.
Upendo.
Okutaliko conditions.
Ambayo haina condition.
Love without conditions.
Upendo ambayo haina condition.
Love without basing factors.
Upendo ambayo haina ubaguzi.
Your love should be unlimited.
Hey. Amen.
If you want to see Jesus face to face on that day,
Kama unapenda uone Yesu macho kwa macho,
your love should be
upendo wako inapashwa ambayo haina mpaka.
unlimited. Unlimited.
Ambayo haina mpaka.
When you have limited love,
Wakati unatia mpaka kwa upendo,
within you there is tribalism.
ndani mwako mna ubaguzi.
And in heaven there is no tribalism.
Na mbinguni hakuna vya ubaguzi.
Hey, hey. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So here we are.
Hapa tumefika.
Here we are.
Tumefika hapa.
Do not be deceived.
Hapana kukuwa deceived.
Do not be deceived.
Hapana kudanganywa.
Holy Spirit is sufficient for all of us.
Roho Mtakatifu ni kwa kwetu sisi sote.
Is sufficient for all of us.
Ni kwetu sisi sote.
Amen.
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 Ah, God. Amen. Okay, this goes to the boys, to the youths who have reached the age of marrying.
Hiyo ni ya wa vijana ambao wamefika miaka kuoa.
Girls and boys who have reached the age of getting a husband or a wife,
Wa dada na wakaka ambao wamefika muda wa kuoa ama kuolewa.
be careful.
Jitahidi.
Be careful.
Fanya hange, jihadhari.
Be careful.
Jihadhari.
You leave a man with a vision
Unaacha mwanaume ambaye yuko na vision
and you go with a man who has a television.
na unaenda na bwana mwenye yuko na television. Ai, Jesus.
You leave a man with a vision
Woo. Unaacha bwana mwenye yuko na vision.
and you go with a man who has a television.
Unabebana na mwenye yuko na television.
Time will come,
Muda itakuja.
you will see that man you left with a vision
Utaacha ule bwana, utaona ule bwana mole chake yuko na vision.
on the same television you have.
Woo! Kwa ile TV moja yenye uko nayo.
Another thing,
Na ingine,
girls and boys,
wadada na wakaka,
do not look what a man is driving.
usiangalie ambayo bwana iko natembeza.
Look at what drives a man.
Angalia. Angalia. Angalia nini inamtembeza huyo bwana.
Do not look at a man what is driving a BMW.
Oh, huyu kaka anatembeza BMW.
Look what drives a man.
Amen. Angalia nini yenye iko natembeza huyu mtu.
What drives a man?
Nini yenye namtembeza?
You want easy life.
Unapenda maisha yenye iko rahisi sana.
You want easy life.
Unataka maisha yenye iko rahisi.
Easy life. Let me tell you, do not make a mistake and you hurry into a marriage.
Rahisi. Acha kuambie. Usifanye mistake na kuingia ndani ya marriage.
A good husband,
Mwanamume mwema, mwanamke mwema anatokaka mbinguni.
a good wife comes from heaven. Stay on your knees and pray.
Endelea kuomba.
If the color of your hair changes, pray.
Kama nywele zako zinaanza kubadilika zinakuwa mweupe, endelea kuomba.
One day, one time, God is going to remember you.
Siku moja Mungu atakukumbuka.
And he will give you what is enough for you.
Woo! Na atakupatia yale ambayo unahitaji.
He will give you a husband who can respect you.
Atakupatia bwana mwenyewe anakuheshimu.
He's going to give you what is suitable for you.
Atakupatia yale ambayo unahitaji.
Because if you go in that marriage
Kwa sababu ukaenda ndani ya ile marriage
and you went with the man with the television,
na unaenda na bwana mwenye na TV,
you're going to have a broken marriage.
utatoka mwa ile bunyumba.
And broken marriage is like hell.
Na broken marriage yenyewe inavunjika, iko kama jehanamu.
Amen.
Hell.
This was for those
Hiyo ilikuwa kwa wale
who have reached in the time.
ambao wamefika muda.
Be careful.
Jitahidi, jihadhari.
Be careful.
Jihadhari.
Ask your Holy Spirit,
Uliza Roho Mtakatifu.
is this man for me?
Huyu ni mwenye uliniumbiaka kweli?
He will tell you.
Atakwambia.
It is not that God created for you to be alone in this world.
Haikusema se Mungu alikuumbaka juu kwetu
You have your own rib.
wa hii dunia.
You have your own rib.
Uko na mbavu yako.
God has already a plan over your life.
Mungu ana plani kwenye maisha yako.
So why do you want to be so quick than God, who is a master plan over your life?
Kwa nini unapenda uharakishe Mungu?
Years, years, years have gone, years have gone. No.
Miaka imeenda inaenda.
Don't worry. We shall tell you.
Tutakuambiaka siku moja.
For us, if you come back, we shall pray for you.
Kama utarudi tutakuombea.
I usually tell my brother Mapenzi,
Anaambiaka mapenzi most of the time.
I say, where I'm going, I'm seeing.
Kwenye yeko naenda napaona.
And when my time comes to marry, I'll go for once. I won't have sideways.
Amen. Wakati muda yake ya kuoa itafika, yeye anajua mwenye atendaka kwa iko wrong ways.
He knows me. Usually I talk, I say, you know what? You know the type of the woman. Even the Holy Spirit knows. Amen.
Amen.
Because he's my life partner.
Kwa sababu atakuwa life partner wake.
Others.
Wengine.
Others.
Wengine.
Hello.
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 Ah, ne Yesu nyuma. Jesus, you are so sweet. Now,
Sasa
we are going to see another thing.
tutaenda kuona ingine kitu.
We are going to see another thing.
Tutaenda kuona ingine kitu.
Let that be there.
Acha hiyo kuwe pale.
Hey, Asha, come and help me here.
Asha, we need your help, please.
This is your work. Amen.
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 Amen. We are going to see another thing. I was saying,
Alikuwa anasema
salvation is not to us. Salvation is not to us.
wokovu haiko kwetu wengi.
It's personal.
Ni yako pekee.
Personal.
Ni yako pekee.
Personal.
Wewe peke.
Personal.
Wewe peke.
You understand? Personal.
Yako wewe mwenyewe.
And I was saying too.
Na alikuwa anasema
I'm going to show you something here.
atauonesha kitu fulani hapa.
Now, this is what I'm going to show you.
Hiyo ndo atakuonesha.
This bottle,
Hiyo mgeo
it's going to represent this glass,
itarepresente hiyo glasi ambayo anakuonesha pale,
which has been filled with the Holy Spirit.
ambayo imejazwa na Roho Mtakatifu.
Sometimes conditions, they come and they make people to backslide.
Kuna mashida ambazo zinakuweka maisha yako, zinakuacha urudi tena nyuma.
They go back to what they were doing before.
Unarudia tena nyuma kwa yale ambayo ulikuwa unafanya zamani.
They again start doing what they already left long time ago.
Unaanza rudilia vile ambavyo ulikuwa unafanya zamani.
Now this is what happens.
Na hapa ndio inafika sasa.
Microphone, Asha.
Msaidie mkamatie microphone.
Today I'm going to use you, you understand.
By force.
Amen. Now this is what happens.
Hiyo ndio inafika.
When this person is here,
Wakati huyo mtu yuko pale,
he was filled with the Holy Spirit.
alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
But he is saying that I've been in a church for 30 years, for 40 years, I've been born again for a long period of time.
Na anaanza kusema nimekuwa ndani ya kanisa miaka mingi sana, 40, 30.
And the person is fed up
Na huyo mtu amechoka.
with things of godly.
Amekata tamaa kwa vitu vya Mungu.
The things of God now are fading him.
Vitu vya Mungu. Vitu vya Mungu vinaanza kumkatisha tamaa.
Because he or she has been praying and the businesses are not prospering,
Kwa sababu ameomba miaka mingi na vitu havifiki.
he started going to the witchcraft
Anaanza kuingia kwenye walozi.
to make a way for himself so that he can do what?
Wachawi wamsaidie.
He prosper.
So aendelee mbele.
What happens, what he's doing is different from what the Holy Spirit is telling him to do.
Na vitu ambavyo kunafanya ni tofauti na ambayo Roho Mtakatifu anamwambia afanye.
Now this person is going to welcome, to attract
Na huyo mtu atakaribisha
all the kind of wickedness
hiyo vitu vibaya vyote ndani mwake.
within him. We said in this book,
Tulisema ndani ya hiyo kitabu,
stay here together. We said John 12:24.
Wamesema Katika kitabu cha Yohana,
Unless
unless
a grain of wheat. Ani asomye mu Kiswahili?
Waswahili, unless
Unless a seed
mbegu
goes in the soil and dies,
inaenda ndani ya udongo na inakufa,
that is when it will give out fruits.
na ndiyo hivyo itatoa matunda.
If it goes in the soil
Kama inaenda mubulongo
and it does not die, it will never bring out fruits.
na haikufe, haiwezi kuleta matunda.
Amen.
Amen.
Now,
Sasa
unless
unless
you have to die to yourself.
unapashwa kufa
You have to die to yourself.
to yourself.
Yeah.
Unapashwa kukufa ndani mwako.
There are things that you should be dead to.
Kuna vitu ambavyo tunapashwa kufa kwavyo.
Malice should never be found within you. Malice.
Mice?
Malice.
Dirt? Malice, what's malice? Yeah, let him explain.
I'm saying, this is what I'm saying.
Anasema hivyo.
Bad conversations.
Masemi mabaya.
Bad conversations should never be found in you.
Masemi mabaya haiwezi kupatikana ndani mwako.
You who has the Holy Spirit.
Wewe ambayo na Roho Mtakatifu.
Things saying bad conversation and afterwards you say, I was joking.
Wakati unamaliza kusema vitu vibaya kisha unasema nilikuwa nacheza tu.
Stop it, though.
Hapana kufanya hivyo.
Stop it.
Hapana kufanya hivyo.
One day you will say it, the day you will remember to say I was joking when the judgment does.
Siku moja utakuwa unasema nilikuwa nafanya mizaha na siku ya hukumu inafika.
And you will be surprised. Wickedness should be out of you.
Vitu vibaya vinapashwa kuwa nje yako.
Lies, they should die within you.
Uongo inapashwa kufa ndani mwako.
They have to, that kind of seed of lies should die within you.
Hiyo matunda ya uongo inapashwa kufa ndani mwako.
Adultery
Uzinifu
should die within you.
inapashwa kufa ndani mwako.
You have to die to adultery.
Unapashwa kufa kwenye uzinifu.
You have to die to fornication.
Unapashwa kufa kuzinifu.
You have to die to any kind of wickedness and sins within.
Unapashwa kufa kwa dhambi zote kama unapenda kwenda mbingu.
If you want to make it to heaven. So there are some habits that you have to die to.
Kuna matabia zingine ambazo unapashwa kufa.
Some habits that you know about yourself.
Matabia ambazo unazijua wako mwenyewe.
Some habits.
Matabia
Drinking beer.
kunywa pombe au ulevi
Drunkenness. Somebody who is filled with the Holy Spirit
ambayo amejazwa na Roho Mtakatifu
should not mix the Holy Spirit with the drunkenness.
hawezi kumix Roho Mtakatifu na pombe.
Or else the Holy Spirit will leave you
Roho Mtakatifu atatoka kwanza
and you will be the agent of Satan.
na utakuwa agent wa shetani.
Are we together?
Yes.
Unless the grain dies.
Unless hiyo mbegu inakufa.
Immorality, you should die too.
Unapaswa kufa tu.
There are some habits. There are every kind of bad habit you know. You have to leave it. Let it go.
Kuna vitabia fulani fulani ambao unajua vinapaswa kufa.
Let it go.
Viache viende.
Let it go.
Viache viende.
Let Jesus live in you.
Acha Yesu Kristo akae ndani mwako.
Let the Holy Spirit live in you.
Acha Roho Mtakatifu akae ndani mwako.
Amen.
Amen.
Amen. Matthew 12:43.
Mathayo 12 44.
It says that when it said unclean spirit leaves the heart. When the unclean spirit leaves the body, leaves the person,
Wakati moyo mbaya inatoka ndani mwako,
it goes out in the wilderness.
inaenda kwenye dunia,
It goes out Thirsty that he has been chased out of its house.
Inaenda nje kwa kujua kama wameikimbiza.
In the beginning, I told you that you are either filled with wickedness or Holy Spirit.
Amekuambia mbele either umejazwa na Roho Mtakatifu ama dhambi.
Now, when they told us that when that unclean spirit reaches there,
Na wakati hiyo roho mbaya inafika huko, inarudi tena.
it comes back. It has to check.
Inapaswa kuangalia
Who chased me out of that house?
nani amenitoa kwenye nyumba ile.
Is that person still there?
Ule mtu akiangali pale.
Then when it comes and it finds that the house is empty,
Na wakati inakuja, na wakati nakutana nyumba iko wazi,
that's when the fire of the Holy Spirit has reduced in within you.
ndio pale kwenye Roho Mtakatifu amepunguka ndani mwako.
That's when you can no longer fast.
Ndio pale hauwezi ukafunga tena.
That's when you can no longer pray.
Ndio maana hauwezi ukaomba tena.
They say pray.
Wakati wanasema tuombe, Mungu najua niko hapa, nimetumika sana, ninachoka,
God, you know, I'm here. I've been working. I'm tired. You know, protect me, Lord.
unajua, nisaidie Baba.
Amen.
Amen.
You are lying.
Unajidanganya mwenyewe, unajidanganya.
You are lying. Pray.
Omba, omba.
Pray. Prayer is a weapon.
Kuomba ni silaha.
Is a weapon. A prayer
Maombi ni silaha.
is a weapon
Maombi ni silaha ambayo inaharibu
that destroys the devil's plans,
maplani za shetani,
all the kind of wicked, all the arrows the devil might shoot at you. The prayer chases them away.
mamishale yote ambayo shetani anaweza kukutumia, lakini maombi inaikimbiza.
Amen. Learn how to pray.
Amen. Jifunze sana kuomba.
So when that house is empty,
Wakati ile moyo iko wazi,
the unclean spirit comes and starts checking.
hiyo roho imekuja tena iangalie,
I say, uh-huh. So they chased me.
inasema wamenikimbiza.
Is that person who chased me still there?
Ule ambaye alinikimbiza akiangali pale.
Question is, when you confessed Jesus,
Ulizo ni wakati unakiri Yesu, Yesu amekuja, kwa Roho Mtakatifu amekuja,
the Holy Spirit came to you. He had to uproot all the wickedness within you.
anapaswa kuondoa vile vibaya ndani mwako.
Time came,
Na muda imefika,
you started giving time to other things that are not spiritually gaining.
unaanza kupatia muda ambayo vitu ambavyo havipatani na Roho Mtakatifu.
And now the Holy Spirit is reducing.
Na Roho Mtakatifu inaanza kupunguka.
Reducing.
Inaanza kupunguka.
Reducing.
Inaanza kupunguka.
Now when the unclean spirit comes,
Na wakati ile roho mbaya inakuja
and if I say that the house is empty, I have to go back.
na inakuta roho nyumba imekuwa wazi.
The Bible says that it goes back
Biblia inasema inaenda inarudi.
to the territory of other demons.
Inarudi kule kwenye materitori za mashetani, za mapepo.
It brings out, it summons, it calls upon
Ina collect ile mapepo zingine.
other, it calls upon
Yeah, inaita zingine mapepo.
other seven,
Mapepo saba.
tutambulire wamu, other seven
Inaita vitu,
more powerful demons.
inaita mapepo zingine saba.
You know, the demons are not, as you see that in the army, as you see that in the battlefield, we have lieutenant, the captain, the major, that thing, yeah?
Gisi unaonaka
The ranking in the army.
mubasolda gisi munakuwaka kapitene hiyo hiyo na hiyo.
The ranking in the army. The ranking in the army.
Na mwabo nabo bako mwako bako na vile vitu.
They have the same systems also in the demons territory.
Na mumapepo nabo bako na ile mataito.
Because that unclean spirit knows that if I go back
Kwa sababu ile roho mbaya inasema ni ile shetani nasema ile pepo nasema nikarudia mwenyewe watanikimbiza tena,
alone, they will again chase me. Now let me go with the other seven more powerful,
acha niende na wale watu wengine mapepo saba zenye ziko na nguvu, acha tuende tukae, tukae.
so that we go, we sit. We sit. Amen.
Amen.
And what happens?
Na nini yenye tatokea?
That's when you start becoming a total waste.
Na hapo njoo unaenda kutana, umekuwa waste, umekuwa waste, njoo ni garbage.
You start saying, aha, I'm fed up. I prayed years and years, but nothing happened.
Ndio pale unaanza sema nimeomba miaka mingi hakuna kitu kimefanyika.
Does God really exist?
Mungu, eske Mungu iko kweli?
There are things seated within your heart.
Kuna vitu ambavyo vimekaa ndani mwako.
And if that unclean spirit was anger issues,
Na kama ilikuwa roho mtaka hiyo pepo ilikuwa
those more powerful demons, they come with other habits, masturbation, theft, lies.
ya visirani.
They come with other habits.
Zile mapepo saba zitakuya na kila pepo itakuya na tabia yake.
You find someone say, I don't understand myself.
Na utakutana mtu anasema banduku mimi sijielewe hizi siku.
It's because all of those things.
Ni kwa sababu hiyo vitu vimekaa ndani mwako.
We said, so lastly, they say that some people, they are good at praising me with their mouth, but I'm not inside their heart.
Na ya mwisho inasema watu wengi wako vizuri sana kwa kunisifu kwa midomo yao, lakini ndani mwao siko.
Amen. Now this is what will happen.
Na hiyo ndio itafanyika sasa. Na hiyo ndio itafanyika sasa.
This is what will happen. Time will come
Muda itafika
when the Holy Spirit is being drained within you.
wakati Roho Mtakatifu atakaushwa ndani mwako.
Slowly.
Pole pole, pole pole.
Slowly. You no longer repent. You say, God knows me.
Hauombake msamaha tena.
You are in the word which says that the grace is sufficient for me.
Unaanza bakia kwa ile neno, Mungu anatujua sisi sote.
They call you for Saturday to pray the altar. You say, I am busy.
Wanaanza kuita samdiki ya ombo, nasema mimi niko busy, mniache.
You start giving excuses that I am busy with the kids.
Unaanza leta ma excuse ase niko busy na watoto.
You make your kid that is a small God before your God.
Unaanza fanya watoto wako wanakuwa miungu mbele ya Mungu.
Those things you say that, yeah, I was late. Yeah, these things can never work.
Unaanza sema vile vitu haviwezi tumika tena kwangu.
Busy with the job. Holy Spirit will be drained within you.
Roho Mtakatifu atakaushwa ndani mwako.
And what will happen?
Na nini yenye itafanyika hapa?
This is what will happen.
Hiyo ndio itafanyika sasa.
Time will come when the Holy Spirit
Muda itafika wakati Roho Mtakatifu
is completely not in you.
ameondoka.
And this space will be filled with other habits.
Na hiyo fasi itakuwa na itajazwa na matabia zingine zingine.
So what will happen?
Nini yenye itafanyika hapa?
That's when you start, you spend for, before when you was a Christian, you used to have visions, thank you.
Mbele ulikuwa Mkristo, ulikuwa na mavision.
But nowadays you spend a full year. You spend a full year
Unaanza kuspend mwaka mzima
without something.
bila kitu.
The Lord, you no longer hear the voice of the Lord within you.
Oh, hausikie tena sauti ya Bwana ndani mwako.
And yet the Lord says that I talk through dreams and visions.
Alafu wakati Mungu anasema mimi naongeleaka kwenye mandoto na kwenye mavision.
You are there saying, kabisa tugende, wekijja wekikwatira wengendera.
Na unaanza sema tuende kabisa, whatever happened that's where I'm going.
Ekijja kyekyo, what comes is what is that is it.
Benye bitakuya na njoo vile, njoo vile.
You don't have self-control.
Hauna haujiazari tena.
You will be like this.
Utakuwa kama hiyo mgeo.
And your end time will be worse
Na mwisho wako itakuwa ni vibaya sana na kuliko mwanzo wako.
than your first time. So, born again,
Wa Kristo,
do not go after miracles from God.
hapana kufata miujiza.
Be happy that when your name is in the book of life.
Ufurahi kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Miracles will keep on coming and go.
Miujiza zitakuya na zinaenda.
Last but not least,
Ya mwisho,
no Holy Spirit.
ujue Roho Mtakatifu.
Last but not least,
Ya mwisho,
Jesus is the mystery.
Yesu ni mystery.
Yep.
Mystery, mimi naweza tafsiri haya.
Jesus is the mystery.
No, there is.
Jesus is the mystery.
Yesu
Amen. So Jesus is the mystery.
ni mystery.
Do you know a mystery is something which you have to do every research that you can see, you can get it. Amen.
Amen.
Jesus is a secret.
Yesu ni secret. Ni siri.
Jesus is a secret.
Yesu ni siri.
And to have this secret within you and you come to know what this secret is all about.
Na kukuwa na zile masekre ndani mwako na ujue ni nini.
Holy Spirit is the only helper.
Roho Mtakatifu ni yeye ambaye atakusaidia.
So in other words, no Holy Spirit,
Kwa neno zingine, bila Roho Mtakatifu,
no Holy Spirit,
jua Roho Mtakatifu.
Awatari, no. No Holy Spirit,
Oh God.
no Holy Spirit,
Bila Roho Mtakatifu hakuna Roho, hakuna Yesu
no Jesus, and no eternal life.
na hakuna maisha ya milele.
Heaven is worked for,
Mbingu ni ya kutumikia.
is not inherited.
Hawezi kuingia kwa sababu baba yako ameitumikia.
Stay blessed.
Mungu awabariki. Amina. Amen. Amina. Amen, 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 amen.
Amen, amen. Chapia tena Yesu mikono juu ya neno mzuri la Mungu.
Amen. Amen.
Amen.